Wakati ile Moi alikuwa president, kuna watu walisema Moi is a passing cloud. Alitawala maka ngapi? Maka 24. Wale watu ambaye wanafikiri Ruto ni mtu ya taa moja, tunataka kumwambia wao Ruto ile katiba nakubali two term. Semeni two term. Two term. Na tutapambana na wale watu ambaye wanaitwa leaders of division and disunity. Tutapambana na wao. Tutaambia wao mtakutana na wale wanaume ambaye hawajui kurudi nyuma. Mkitaka kitu mbaya mtakutana na nani? Na wale wanaume ambaye hawarudi nyuma. Bana mimi wafalme zote, mwenye kumiliki dunia na yaliyomo ndani, kwa kutuleta leo pamoja sisi ili tuangalie na kuboresha maisha ya hii nchi. Bana Waziri, karibu. Mheshimiwa Bana Governor, karibu. All protocol observed. Wale watu ambayo wametoka Nairobi, viongozi ya Garissa yote, karibuni. Bana Waziri, mimi sitasema maneno mingi. Ya kwanza, sitazungumza habari ya security, maana wewe una provisional security committee, una district security committee. Hawa watu lazima wamekueleza vile mambo hiko. Ni kitu moja tu tunataka kukwambia. Sisi tutafanya kazi na hawa watu. Tutafanya kazi na hawa watu ili kuboresha maisha ya watu ya Garissa vile rais yetu ameahidi. Nataka kutaja kitu mbili tu. Garissa Municipality tunataka sub-counties. Tunataka sub-counties. Tutaleta proposal kwa PC na tutaangalia watu wasilaliane. Watu wasilaliane, kila ukoo inapata haki yake. Kitu kingine ambaye mimi nataka kuzungumza ni wale watu ambaye wanaitwa anti-two-term proponents. Bwana Minister, mimi nakuambia wakati ile Moi alikuwa president, kuna watu walisema Moi is a passing cloud. Alitawala maka ngapi? Maka 24. Wale watu ambaye wanafikiri Ruto ni mtu ya taa moja, tunataka kumwambia wao Ruto ile katiba nakubali two term. Semeni two term. Two term. Na tutapambana na wale watu ambaye wanaitwa leaders of division and disunity. Tutapambana na wao. Tutaambia wao mtakutana na wale wanaume ambaye hawajui kurudi nyuma. Mkitaka kitu mbaya mtakutana na nani? Na wale wanaume ambaye hawarudi nyuma. Bana Minister, mimi nafikiri umeambiwa mambo mingi. Machifu walizungumza na wewe na ma-DC na kila mtu. Mara nyingine sisi Wasomali tunasemanga mzee na mkunga hawasemi ile kitu wanajua yote. Mkunga akianza kusema ile kitu anaona nani atakuwa na bibi. Mzee akianza kuzungumza mambo mengine, si ina mambo nyumbani inaweza haribika. Mimi siwezi sema maneno yote, nitawacha ingine. Karibu, karibu. Assure our president, assure President Ruto that he has men and the women who are ready to defend him and his government. Bana PC, asante sana. I want to thank our PC. This man is a gentleman. He is very sober. He listens to people. And when you listen to people, you know you can address issue. With those few remarks, Bana Minister, you have made the history. From Marsabit to Mandera, I was really impressed when you said you are going to arm the chiefs along the border.
In fact, I was very much moved. Sitaki, the time is running out. Even the Asr prayers has been called. I don't want to take a lot of time. Welcome, Bana Minister. Take message home. Yeye ana wanaume ambaye hawajui kurudi nyuma.
Asante sana, asante sana mzee. Hassan Osman Surie, ni wewe? Hebu mrudishe.
Bismillah. Salamu alaikum. Mheshimiwa Waziri wetu, mgeni wa heshima, mstahiki gavana wetu mpendwa Nathif Jama, naona huko Deputy Speaker na wenzake, itifaki yote zizingatiwe. Tafadhali sana, ningependa kuanza na mimi ni mwenyekiti wa Local Peace Committee Garissa na mwanzilishi, mmoja ya waanzilishi miaka 20 iliyopita. Ningependa kuanza na jambo la huzuni. Kuna mama mmoja hapa, kijana yake for 9 months amekuwa abducted. Tafadhalini sana, I know we have a very able security team who are very cooperative, very good police officers, very good administration officers. They work with us very well. Hata usiku tunawaamsha, lakini hiyo jambo labda iliwashinda nguvu. Nataka wewe mwenyewe, mama ndio huyu kijana anaitwa Abdi Nasir Khalif, for the last 9 months hajamuona, dead or alive. I want you to know that. Two more points. One, ningependa kukumbusha kwamba peace committees walikuwa wanafadhiliwa na ofisi ya National Coordinator ya Peace Building and Conflict Resolution. For the last 10 years, 15 years, National Peace Building and Conflict Resolution hawakuwa wanafadhili peace committees. Sisi tu tunasaidiwa na County Commissioner, DCCs na county government. Kwa hivyo ningependa ufufue hiyo ofisi ya National Coordinator ya Peace Building and Conflict Resolution. Jambo, I have only two more points and then I'll rest my case. Ningependa kuwashukuru vile wenzangu wamesema, kazi muhimu sana inayofanywa na machiefs. Wanafanya 24 hours, wanafanya kazi na sisi huko Bula, mahali zingine very risky. Hata mimi ningependekeza wapatiwe silaha ya kujikinga. And mambo ya kipande, chiefs wanafanya bidii sana, lakini ofisi ya registrar kwa saa hii, mimi saa zingine siogopi kusema ukweli.